Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba hii vikosi vya EAC ambavyo vimekuja kwetu, EAC ni Eastern African Community, yaani umoja wa mataifa ya mashariki ambavyo viko Goma siku hizi, kusema vinakuja kutusaidia Kibumba, Goma, sijui. Wale watu hawatatusaidia kitu. Kwa nini hawatatusaidia kitu? Walitumwa Kongo kusudi wakuje kupiganisha adui. Na ule adui ni nani? Ni wale vikundi vya wapiganaji haramia, ile wanaita magroupe arme wote, ikuwe watu wa M23, ikuwe wengine wa Mai Mai na wengine. Wakati wamefika Goma, wale ambao wanasumbua zaidi na ambao waliacha serikali ya Kongo inaomba msaada kwa EAC ilikuwa ni M23, sababu ndio inaua watu sana, inakamata miji kule Kishishe, ilichinja watu kabisa, watu kumaliza watu na kuwazika katika maforce commune. Wakati wamefika kuliko kufanya ile kazi, wamefanya nini? Wanasema wao watakuwa katikati kwa ajili ya kulamula, yaani kukataza fujo, wamoja wasipigane na wengine. Hii sio misio ambayo waliwapatia. Ile ni kitu ya kwanza inaonyesha kama wale watu hawatatusaidia kitu. Cha pili, ndani yao mnapatikana mko Wanyarwanda wa fulani fulani wako ndani, wanavaa ile mavazi ya EAC. Ile kitu ile haiwezi kutushangaza. Sababu gani? Sababu Rwanda iko pia mmoja wa wanamemba wa EAC. Na wakati wanaingia kule kufanya kazi, haiwezekani Munyarwanda ambaye ni jeshi na amechaguliwa na Kagame yeye mwenyewe, anasema wewe njoo utaenda Kongo, ule Munyarwanda akamate bunduki aigeuzie nchi yake, haiwezekani. Na kingine kitu pia ni kazi ambayo wamepewa Wanyarwanda katika ule vile vikosi vya EAC, kazi ya ujasusi, yani ya kutafuta habari za vita, kuona adui ni nani, adui ana vifaa gani, atapigana namna gani, anapanga kufanya kitendo gani leo magharibi au kesho, atakuja kupigana siku gani. Ile kazi ni kazi ambayo watu wa Rwanda, wanajeshi wa Rwanda ndio wanahusika na ile kazi ndani ya vikosi vya EAC. Sasa namna gani wanaweza wale watu wapane habari za M23, na M23 ikiwa ni kikundi ambacho kimeundwa na Kagame mwenyewe sababu ya masilahi yake, yani maentere yake. Namna gani wale watu wanaweza kupana habari ambazo zitaacha wa ndugu zao na watu wao wakufe kuterrain? Haiwezekani. Kwa hiyo hao watu hawatatusaidia kitu hata kimoja. Mimi nafikiri suluhisho au solution inapatikana wapi? Ilibidi tunaona wale watu tunawatia kando, tusiwajali. Tufanye vita sisi wenyewe. Tuone namna gani tunaweza kufanya vita vikali, na vile vita tusivifanye kwa udongo ya Kongo. Tuende tuingie kwa nchi ya Rwanda. Tuanze kupigania Rwanda. Na ili inawezekana. Kile kitu cha kutia ndani ya kichwa yetu kusema Rwanda nani Kongo iko tuko faible, hatuna nguvu, Wanyarwanda wako nguvu, vile vitu vitoshe kwa kichwa chetu. Vile vitu vinafanya tunaonekana kuwa wazembe na hatuna nguvu siku zote. Tukivitosha kwa kichwa, Rwanda sio watu wa ajabu, sio watu wa special. Ni wajeshi kawaida kama wengine wote. Kwa hiyo mimi nafikiri Bwana Rais wetu Tshisekedi na wakubwa wengine wakamate mpango, itakuwa mzuri zaidi ya kuanzisha vita, na wasiwe wanakabula habari zote, information za ujasusi wazikabule na wale watu wa EAC, sababu wale watu hawatusaidie kitu. Kazi yao walipasha piganisha wale adui, lakini hao hawapiganishi, wanakuja kukaa tu, yaani wanadevie mission yao, kazi waliwatumia hawaifanyi. Kwa hiyo mimi nafikiri kama ile ndio itakuwa suluhisho.